Naam, karibu tena tuendelee kuhabarishana habari mbalimbali. Nilikusogezea hapa taarifa ya jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam wakitoa taarifa ya uchunguzi kufuatia kifo cha mfanyabiashara Daisile Simon Ulomi ambacho kimetokea baada ya kutafutwa kwa siku kadhaa bila mafanikio, lakini leo mwili wake umekutwa akiwa ameshapoteza maisha hospitali. Jeshi la polisi wamefafanua kiundani zaidi na kudai ya kwamba wasamaria wema walimsaidia kumpeleka kwenye kituo cha afya cha Makuburi External Ubungo akiwa hajitambui na hakuwa na kitambulisho chochote baada ya kupata ajali mbaya na pikipiki aliyokuwa akitumia siku ya mchana wa tarehe 11 mwezi Disemba mwaka 2024. Baada ya taarifa hii ya jeshi la polisi, mwanaharakati Malisa ameweza kuchambua hiki ambacho jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam wameripoti. Malisa ameweza kuandika hapa, kwa mujibu wa familia, Ulomi aliondoka nyumbani tarehe 11 Disemba mwaka 2024 akidai kupigiwa simu na watu wa TRA kwenda kufuatilia kontena lake bandarini. Kwa mujibu wa Muliro, siku hiyo hiyo tarehe 11 Ulomi alipata ajali ya pikipiki na kukimbizwa kituo cha afya Makuburi Ubungo External, kisha hospitali ya Mwananyamala. Kwa mujibu wa katibu wa hospitali ya Mwananyamala, walipokea mwili wa Ulomi tarehe 11 kutoka kituo cha afya Makuburi, maana yake confirmation of death ilifanyika kituo cha afya Makuburi. Maswali muhimu. Swali la kwanza, hao wanaoitwa wasamaria wema waliomwokota Ulomi kwenye ajali na kumkimbiza kituo cha afya Makuburi ni akina nani? Na kwa nini wakae kimya? Ina maana hawakuona mitandaoni ndugu wa Ulomi wakihangaika? Kwa nini hawakujitokeza waseme tulimwokota huyu mtu kwenye ajali tukampeleka Mwananyamala? Au kati ya hao hakuna mwenye smartphone? Swali la pili, kama kweli Ulomi alipata ajali maeneo ya Ubungo External, ilikuwaje ndugu akadai simu yake mara ya mwisho imesoma Chang'ombe Temeke? Au yeye alipata ajali lakini simu ikaendelea na safari? Swali la tatu, katibu wa hospitali ya Mwananyamala anasema mwili wa Ulomi ulipokelewa ukiwa hauna utambulisho wowote, kwa hiyo waliuhifadhi kama unknown case. Lakini familia ya Ulomi imemtafuta ndugu yao kwa siku 5 bila mafanikio, na hapo Mwananyamala walifika pia. Kwa nini hawakuonyeshwa miili ya watu ambao hawajatambulika ili waone kama ndugu yao atakuwemo? Swali la nne, je, taarifa ya ajali haikutolewa polisi? Kama ilitolewa, kwa nini ndugu wa Ulomi walipoenda kufuatilia polisi hawakuambiwa kuna ajali ya mtu asiyetambulika, mwili uko Mwananyamala, nendeni mkaangalie? Swali la tano, polisi wanadai hawakuweza kumtambua kwa majina maana hakuwa na kitambulisho chochote, lakini alikuwa na pikipiki yenye namba za usajili MC 415 DQC. Kwa nini hawakuingiza hizo namba kwenye mfumo wa TIRA ili wapate jina la mmiliki wa pikipiki hiyo? Swali la sita, mbona haielezwi Ulomi alipata ajali na nini? Yaani ajali ilihusisha pikipiki yake na kitu gani kingine? Roli, daladala, gari binafsi? Na kwenye ajali hiyo majeruhi alikuwa ni yeye tu? Nadhani maswali ni mengi kuliko majibu. Kwa heri Ulomi, kama kuna mtu amehusika na kifo chako, Mungu atakulipia, damu yako haitaenda bure. Hiki ndicho alichokiandika mwanaharakati Malisa akichambua taarifa hii ambayo imetolewa na jeshi la polisi, akihoji maswali hayo makubwa sita. Nini maoni yako na mtazamo wako kwa hiki? Lakini kubwa zaidi, endelea kuwa karibu nasi kwa habari mbalimbali.